Alitusaidia. Niliwahi kuja hapa nikachukua mafuta pamoja na chumvi. Kwa hivyo hiyo siku nilipoambiwa kwamba mama amepata shida, nilikuwa kazini, nikatoka nikaenda nyumbani, nikapaki nguo zangu, nikaondoka. Nimefika nyumbani nakoishi, nataka nitoke, kitu kikaniambia rudi, chukua yale mafuta ambayo ulichukua kule Arusha. Nikasema inawezekana nikachelewa, lakini roho ikawa inaniambia rudi, rudi. Sema huenda ni roho ya Mungu, ngoja niende. Nikaenda, nilipofika nikachukua mafuta yangu nikaondoka. Nilipoenda nikafika St. Jose kama mnaifahamu kule Moshi, nikakuta mama yangu amelala, hajitambui, haongei, na wakati asubuhi tuliongea naye vizuri, lakini muda huo alikuwa haongei, mkono, mguu, mdomo umepinda mpaka huku, mate yanateremka tu, hamna chochote anachokitambua. Nilichokifanya, nilichukua yale mafuta nikampaka kwenye nyayo za miguu, nikachukua na mengine nikampatia dadangu mkubwa akampaka kwenye shingo. Tukaendelea kuomba hivyo hivyo, nikachukua na Biblia nikamwekea ule mkono ambayo ulikuwa umepata shida. Basi hivyo hivyo akaendelea hivyo hivyo, madaktari wanaendelea kupambana naye kwa sababu pressure ilikuwa juu, ilikuwa 209. Wakaendelea kupambana naye hivyo hivyo, na sisi tunaendelea kumuomba Mungu. Lakini Mungu alimsaidia, tukaondoka pale na ambulance tukapelekwa Mawenzi, akaendelea kuhudumiwa. Hatimaye kama mnavyomuona Mungu amemsaidia leo anaweza kutembea.
Haya makofi makofi au nini? Muujiza wako upo.
Ndio.
Aliyeshikilia mkono wako yuko Lake Tatu. Alafu ameweka mkataba wa miaka mingapi?
Mitatu.
Huo umekata huo mkono. Sasa hivi ni mwaka wa 3 hapo.
Ni kweli.
Mkataba aliyouweka ameweka pembeni ya mfereji. Alafu siku ya kwanza ndio siku uliofanyiwa operation wakachukua damu kwenye huo mkono. Wanataka kutengenezea kitu kinaitwa kansa. Yes, yuko kusini huko. Na siku ya kwanza ambapo walikufanyia operation ndio siku ambayo wao walikuja wakabeba damu. Sababu target ilikuwa ni damu. Kwa wako na damu yako. Na nielewa. Sasa hivi imeshatimia mwaka wa 3 sasa. Bado miaka mingapi?
Miwili.
Nasema uongo?
Ni kweli mtumishi.
Au tumewahi kuongea mimi na wewe?
Hapana.
Tumewahi kuzungumza?
Hapana.
Wamefanyia operation, hawajafanyia operation?
Mara mbili.
Nyosha juu. Sema Bwana Yesu, tunasafiri wakati huu mpaka katika ardhi ambayo maagano yamefanyika, ambayo maagano yamefanyika. Ewe roho, ewe jini kansa uliyeelekezwa ndani ya huu mkono, mapatano mbalimbali yaliyopatanwa na miungu ya giza, mapatano mbalimbali yaliyopatanwa na miungu ya giza ndani ya huu mkono, saa hii tunafedhesha hiyo madhabahu, tunafedhesha huo utendaji wa kuzimu kwa damu ya Yesu. Achia! Ninakuamuru wewe uliyeagizwa kuishi ndani ya viganja, kuishi ndani ya huu mkono, mnajua ya kwamba leo ni mwisho, mnajua kwamba saa hii ni mwisho. Ninaua maono yenu ndani ya huu mkono, naua makubaliano yenu na mapatano yenu, viapo mlivyoingia kwa sadaka, ninavifuta juu ya milima, chini ya vilima, juu ya mifereji, chini ya mifereji, juu ya mito, chini ya mito. Ninafuta viapo vyenu. Ninaamuru kufunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Fungua mkono. Shabakalediza sierindoza pakalada. Naomba mafuta. Zeteke rindoza jipakaledish. Ninakuamuru uvimbe yeyuka.
Katika hali yake ya kawaida. Ninakuamuru yeyuka, urudi katika hali ya kawaida. Utendaji wa shetani umeharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Chezesha vidole vyako, chezesha tena, kunja, fanya tu kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Yes, yes, tena. Shaletiza vakaladuza renda bazeti pakaletiki hira maisha.
Masikio iko hai ya kuingia
Unasikiaje?
Asante.
Unausikiaje?
Nasikia vizuri.
Unausikia vizuri sasa?
Na ni
Ni nini ambacho ulikuwa huwezi kufanya?
Kunyanyua kitu kama lita 5 siwezi kunyanyua.
Huwezi kunyanyua. Kunja. Kunja. Njoo tena. Njoo tena. Njoo tena.